Kaunti ya Turkana wameitaka serikali kujenga shule zilizochomwa na majangili mwaka mmoja uliopita maeneo ya Napeitom, Nadome na Lokwar. Wanafunzi wamekuwa wakisalia nyumbani licha ya serikali kuahidi kujenga shule hizo upya. Hali ya masomo inazidi kuathirika Turkana Kusini na Turkana Mashariki. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika Maasai, anatupasha zaidi.
Ni katika eneo la Lokwar iliyoko Turkana Kusini, wanafunzi wakionekana kufika katika shule hii ili kukata kiu ya masomo yao. Shule hii ilichomwa na majangili mwaka mmoja uliopita.
Sisi watoto zetu saa hii anaishi mwaka 2 bila kuenda shule, bila kuangalia darasa. Hata watoto ya darasa ya 8 kuanzia nasari zote anakaa nyumbani.
Hata mtoto yangu hakuna nasoma na tangatanga msituni. Sasa serikali iko wapi?
Class 1 mpaka class 8 yote zikachomwa, madeski, vifaa vyote vya shule zikachomwa.
Wakazi eneo hili wanasema watoto wengi wakiwemo wasichana wamepachikwa mimba, suala ambalo limeathiri masomo yao.
Wakati mtihani inatumwa kwa safari moja, na sasa sisi hatusomi, wale watoto wa Nairobi wanasoma. Sasa sisi tutakuwa tunaelekea inji gani?
Utaona watoto yote iko na mimba, kwa maana alikosa shule ya kwenda, alikosa kila kitu.
Alipozuru kaunti ya Turkana mwaka mmoja uliopita, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema serikali imetoa shilingi milioni 100 ili kusijenga upya shule zilizoharibiwa na majangili, shule hii ikiwemo miongoni mwao.
CS Bwana Machogu alisema kwamba shilingi milioni 100 imetengwa kwa ajili ya kutengeneza shule hizo. Hadi wakati huu shule hizo bado ziko vile vile. Ulikuwa umetudanganya ama bado tu utatutolea, utajengea shule zetu?
Kadhalika, kamishna wa Turkana Julius Kavita anasema hivi karibuni maafisa wa KDF watazuru eneo hilo na kujenga upya shule hizo, huku serikali ya kaunti ya Turkana ikianza mikakati ya kuwajengea wakazi makazi mapya.
Sisi tunakuja kama serikali ya kaunti na serikali ya national government ili tuweze kuendelesha ujenzi ya resettlement houses kwa watu wetu wa sehemu hii.
Nikiripotia TV47 ikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika.